Mimi binafsi naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Nzega. Ninaenda kufanya kazi, ninaenda kuchapa kazi, ninaenda kuwatumikia wananchi wa Nzega, na nitatumika pale kwa kuzingatia misingi ya haki na ukweli. Nitafanya kazi kwa haki na ukweli katika kutatua matatizo ya wananchi. Ndio jambo la msingi ambalo nitalizingatia pia, kuangalia wananchi wana matatizo gani na niweze kuyatatua mimi kama mkuu wa wilaya kabla sijaja kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha kwamba matatizo ya wananchi wa Nzega basi ninayashughulikia na ninayatatua, na hii itanisaidia kuyafikia malengo ambayo wananchi wanayategemea kutoka kwetu sisi viongozi wa serikali. Ninachoomba viongozi wenzangu, nitaomba tu mnipatie ushirikiano ili kwa pamoja tuweze kuijenga Nzega. Tutaweza kuijenga Nzega kwa pamoja, na tukishaijenga Nzega ni moja kwa moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaweza kuijenga Tabora na taifa kwa ujumla.
Na mimi na imani unaweza, unaweza sana, na naamini utakuwa kati ya wakuu wa wilaya bora kweli ndani ya mkoa wa Tabora. Ninajua umetuambia utakuwa mtetezi wa haki, usawa na utu na misingi ya uongozi ulio bora. Umelisema wewe mwenyewe. Ninaomba hilo ukalisimamie. Ukifanya vile, umoja na mshikamano katika wilaya yako utaimarika kweli kweli na hautapata shida. Utakuwa na teamwork, kwa sababu teamwork spirit inapotea pale ambapo hauzingatii utu, hauzingatii haki, hauzingatii kwa kweli usawa, lakini hauzingatii masuala ya uongozi ulio bora. Lakini sura yako na maneno yako yamenithibitishia kwamba wewe utaenda kuwa kiongozi wa mfano kwa kuyatekeleza haya, na katika kuyatekeleza haya basi utajenga timu imara kweli kweli ambayo itaipeleka Nzega pazuri kweli kweli. Lakini ninajua unayo mambo mengi, utaendelea pale alipokomea mwenzako katika kujenga uchumi wa kisasa jumuishi, uchumi kwa kweli unaoendana na Tanzania sasa ya Dr. John Pombe Magufuli. Nenda pale, wako wenzako, muone fursa zilizopo, threats zilizopo, mtengeneze fursa hizo ziwe sehemu ya kupiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Kwa hiyo mimi na imani kubwa zaidi kwamba utaleta mageuzi makubwa sana kwenye nyanja za kilimo, nyanja za mifugo na maeneo mengine ya kimaendeleo. Mimi na matumaini makubwa sana utaimarisha sana upatikanaji wa huduma bora za afya, elimu, maji, umeme na kadhalika, hususani maeneo ya pembezoni vijijini. Mimi na imani kubwa sana na wewe, kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuamini, mimi pia nakuamini kwamba unaenda kufanya kazi ya kutiliwa mfano katika hiyo wilaya ya Nzega. Nikuhakikishie tu changamoto ziko nyingi sana kule Nzega. Moja ya changamoto ambayo ipo mpaka sasa hivi ni masuala ya mauaji, lakini kwa experience yako na orientation zako, ninaamini wewe unaenda kuwa mwarobaini na hatutasikia tena stori za Watanzania kuchukua sheria mkononi na kuua wenzao. Hayo nenda kayasimamie, lakini najua yako masuala ya migogoro ya ardhi, nenda kayasimamie na utumie miongozo, sheria, taratibu na kanuni kutatua migogoro ya ardhi ili wananchi waishi katika mazingira ya amani. Nenda.
Ukaoneshe nidhamu, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu sana sana sana, na uwe kwa kweli reflection ya Dr. John Pombe Magufuli. Wewe unamjua rais wetu alivyo na nidhamu, wewe unamjua rais wetu alivyo mzalendo, wewe unajua rais wetu amesacrifice kiasi gani kuifikisha hii nchi hapa ilipofika. Nenda ukawe reflection ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutetea haki, zaidi zaidi zile haki za wanyonge, watu ambao wamegandamizwa kwa muda mrefu. Wajisikie ni Watanzania, wajisikie kwamba wanao fursa sawa na wale wengine ambao ni matajiri. Nenda kapige kazi, kahakikishe kwamba Nzega inakuwa wilaya ya mfano kwa mkoa wa Tabora. Mimi nikuhakikishie kama mkuu wa mkoa, nitakupatia ushirikiano wa aina yoyote ile ambayo utauhitaji. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora itakupatia ushirikiano. Viongozi wote wa mkoa wa Tabora watakupatia ushirikiano ili ndoto ulizokuwa nazo kwa ajili ya kuitengeneza Nzega unayoitaka ambayo ina reflect Tanzania hii, basi ukaitekeleze bila wasiwasi wowote.